Sheikh Barahiani alimkata Kishki. Bainisha vigezo gani ulivitumia kumkata Kishki, alafu vigezo gani ukavitumia kumpokea Bachu. Kwa hivyo msingi mkubwa ni kupata ujasiri wa kijinga. Kupata ujasiri wa kijinga, unaanza kuzungumza, utapuuzwa puuzwa tu, lakini utawapata watu, wafuasi utawapata, utapata comment na like na nini, utaanza kuitwa shekhe sasa. Sababu mtu anaweza kaanzisha jambo la kipuzi tu na akapata wafuasi. Mwingine anaanzisha jambo kubwa la kijinga kabisa, kama yule mama kule Mwanza ambaye anajiita Mungu, sijui Yesu, sijui, wafuasi anapata bwana. Kwa kupata wafuasi hilo jambo lipo, wajinga hawaishi. Wafuasi utapata, na hasa kama mjanja, basi utatumia ile kanuni kwamba the enemy of your enemy is your friend, adui wa adui yako basi huyu anakuwa ni rafiki yako, unaungana naye, adui yenu ni mmoja. Basi unaangalia kwamba huyu nani, huyu fulani huyu anahasimiana na yule pale, basi unaungana naye yule, unapata nguvu, unapata msaada, unapata nini, unakuwa bwana. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo ni wepesi sana kufanya hivyo, na ujasiri tu wa kijinga ukiwa nao basi hauhitaji msingi mkubwa wa ilmu kufanya jambo kama analofanya Bachu. Si vitabu vipo vimeandikwa Kiarabu, unavisoma vikikugonga, unaenda kwenye dictionary, unaenda unasikiza kina Muhammad Shamsi na wengine, unafuatilia tu, fuatilia yale maneno, hili maana yake hivi, hapa hapa kampiga radi hivi, hapa kazungumza hivi, unafananisha zile rudud, basi unaungaunga, twende, jambo limekwenda, watu wanakuita sheikh. Tayari bwana. Lakini katika ilmu labda sasa tuambie, kwa sababu alituambia wale ndugu zake wale kwamba kuna ndugu zake wamehifadhi Qur'ani, mmoja akasoma Sudani, mwingine akasoma wapi sijui wapi, lakini yeye hajatuambia kwamba kasoma wapi. Haya, kwa hiyo bwana, wewe utabaki kuwa hizbi mwayangu mwayangu, tia maji tia maji, lakini kuwa hizbi kwamba mkubwa wa hizbi, pana uzito kidogo, japokuwa unalitaka hilo, lakini tujue basi kwamba level yako ya elimu na uliposomea walau kidogo tushawishike. Naam, sasa kadhia, turudi katika kadhia hii ya bwana au Sheikh Barahiani na huyu sasa huyu mwanafunzi wake au sijui ndugu yake au sijui ndugu yake Bachu. Sheikh Barahiani alimkata Kishki kutokana na kwamba Sheikh Kishki aliungana na maibadhi na akaonyesha kwamba maibadhi ni watu wa kuungana nao, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, si watu wa kuwatenga, watu wa kuungana nao kama ni katika da'wa na nini, ni watu wetu sisi, tu wamoja, sisi tupo pamoja bwana. Akawasifu, akamsifu yule mufti kule na nini, aliporudi hapa na nini, kaweka hotuba maalum sawa bwana, kuhusiana na watu wa Oman na kadhalika na kadhalika. Sasa bwana Bachu akamkata Kishki, ijapokuwa Kishki sio ibadhi, lakini kwa kile alichokifanya kuungana na maibadhi na kuonesha ujumbe kwamba inabidi tuungane nao, taasisi ya Answar au Sheikh Barahiani wakamkata nani? Kishki. Lakini pia taasisi ya Answar au Barahiani, Sheikh Barahiani wakampokea bwana Bachu. Sasa kwa kaida iko kanuni ile ile aliyozungumza bwana Bachu, ni kaida maarufu inajulikana na inazungumzwa sana na watu.
Kwenye klipu hii kama alivyozungumza Bwana Bachu, kaida hiyo hiyo tunairudisha kwao. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhajati, la yajuzu ta'khiru albayan an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu wakati wa haja. Wakati wa haja umeshafika, usicheleweshe ubainifu wakati haja inahitajia ubainifu huo. Haya sasa, Sheikh Barahiani, hebu tuambie, tupe ubainifu kwa kanuni hiyo hiyo, na vile vile umche Allah, uzungumze ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kuwa mkweli, zungumza ukweli, usifiche haki kama alivyozungumza kijana wako Bachu. Bainisha vigezo gani ulivitumia kumkata Kishki, alafu vigezo gani ukavitumia kumpokea Bachu. Bachu ambaye anaungana na kile alichokifanya Kishki, anaungana na kile alichokifanya Kishki. Kanuni inasema arridha bishai'i ridha bima yatawallad minhu, kukiridhia kitu ni sawasawa na kuridhia kile kitakachozalikana na hicho kitu, kitakachotokana na hicho kitu. Tukisema A sawasawa na 2, B sawasawa na A, nikisema B sawasawa na 2 sijakosea, kwa sababu A sawasawa na 2, B sawasawa na A. Sasa B inakuwa sawasawa na 2 kwa sababu B si sawasawa na A. Hiyo A hiyo ni sawasawa na 2. Kwa ni sawasawa kusema B sawasawa na 2 pia. Na nikisema C sawasawa na B, basi C pia sawasawa na 2, kwa sababu C sawasawa na B, hiyo B sawasawa na A, hiyo A yenyewe sawasawa na 2. Kwa hiyo C iliyozalikana huko chini sawasawa na 2. Sawa? Kwa hiyo kuridhia alichokifanya Kishki kama alivyoridhia Bwana Bachu, maana yake ni kuridhia itikadi ya ibadhi kama alivyoridhia Kishki, kuridhia kushirikiana upamoja na maibadhi, kuridhia kwamba sisi ni wamoja, tushirikiane katika dawa na katika mambo mengine, sisi ni wamoja, la tafarraqu wala tafarraqu, msifarikiane. Sasa hao kina wengine kina Imam Ahmad sijui nini, hao ni enzi hizo, hawa ni wengine hawa, kama vile wataka kutuambia hivyo yani, hawa sio wale. Sawa. Sasa aje bwana Sheikh Barahiani atueleze katumia kanuni ama vigezo gani kumkata Kishki, alafu akatumia vigezo gani na kanuni gani kumpokea Bachu. Hili la kwanza hili, tusichanganye mambo. Hili jambo la kwanza linamhusu Bwana Barahiani, Sheikh Barahiani. Ikiwezekana amjibie Bwana Bachu, amjibie Barahiani. Jambo la pili, Bachu atueleze sasa. Anasema alikaa na Kishki akazungumza naye katika vikao kadhaa, mpaka kwa klipu ambayo nimeisikia, Allahumma labda iwe hiyo klipu imekatwa huko mbele, lakini kwa kipande ambacho nimekisikia Bachu anasema kwamba akakinai kwa maelezo aliyopewa na Kishki kwamba kama vile yani manake kakubali kile alichokifanya ni sawa sawa, kwamba anampa udhuru, si ndio bwana? Anampa udhuru, udhuru anaompa kwa dalili ambazo ameambiwa na Kishki ya kwamba kwa kile alichokifanya kuonesha ya kwamba tunatakiwa tuwe sisi ni wamoja na nani na maibadhi, sawa eh? Bila kuleta ubainifu umoja kwenye nini, Na kuna video ile wakashika Qur'ani na nini kwamba umoja tuungane, hii Qur'ani hii haya habari, haya mambo ya habari, sijui kwamba haya wanasema ni maneno ya kalamullah, hawa wanasema ni kiumbe, hawa wanasema ni Qur'ani si kiumbe, ni maneno ya Allah, anayesema Qur'ani kiumbe kafir. Haya mambo tuachane nayo. Ni kama vile inamaanisha hivyo, kwa sababu kwenye ile video umeshika Qur'ani, anasoma mwenyewe Qur'ani Kishki, anatafsiri mtu pale, waqtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, wanaonesha na vitendo kabisa, wala wanaondoka mara wanarudi, wanakaa, wanaenda kuchukua Qur'an, wanakaa pamoja, kwamba akamsifu Khalili mufti yule wa Oman, na kadhalika na kadhalika. Sawa. Kwa hiyo anapewa udhuru kwenye hilo kwamba kwa dalili, yani Bachu anampa udhuru Kishki kwenye hili la kusema kwamba tuwe pamoja na maibadhi. Hizo hoja ulizopewa na Bachu, afwan, hizo hoja Bachu ulizopewa na Kishki ni hoja gani? Tueleze. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Hii kaida inarudi kwenu, tueleze ni hoja gani inahitajika ubainifu hapa. Mnawavuruga watu kama mwenyewe ulivyosema kwamba mbona nyinyi mnawavuruga watu, mwanafunzi wenu hawaelewi, nyinyi mnawavuruga watu. Hilo la pili. La tatu, Bwana Bachu yeye anasema kwamba katika kumkata Kishki, taasisi ilikuwa na jitihadi yake, taasisi ya Answari ikiongozwa na Sheikh Barahiani ilikuwa na jitihadi zake, lakini yeye kama yeye Bachu alikuwa na jitihadi zake nyingine. Sasa akaona hapana, hilo limekuwa jambo kubwa sana kufanya hivyo, kumkata yeye kama yeye. Sasa tuambie, anaposema jitihadi anamaanisha nini? Kwamba wao pia washafika katika martaba ya ijtihad, wanafanya istinbat katika nusus, kisha wanaeleza sasa ufahamu wao, ijtihadi zao, au wanamaanisha nini kwenye anaposema jitihadi? Anapomaanisha kwamba labda pengine kuna maneno wanayategemea wanachuoni, atueleze Bachu, ijtihadi zako wewe Bachu ni zipi kwenye hili? Hili swala la pili. Mambo yako matatu, la kwanza nimeeleza, la pili nimeeleza, yanamhusu Bachu kama vile matatu, mawili, lakini yote matatu anayo ruhusa kuyajibu. Mawili haswa ni ya kwake, kwamba atueleze hayo mambo aliyoelezwa na Kishki, kisha yeye akaona kweli anabidi apewe udhuru kwa kile alichokifanya cha kuonesha kwamba sisi ni wamoja, tuwe wamoja na maibadhi. Pili, kwa Bachu ambao ni la tatu kwa ujumla, atuambie hiyo ijtihadi, kwamba ijtihadi anamaanisha nini? Yani yeye ni mujtahid, anamaanisha nini? Au anamaanisha kwamba kuna maneno ya wanachuoni anayeegemea? Sasa ukishaegemea maneno ya wanachuoni kwenye jambo fulani, wewe tena hiyo inaitwa ijtihadi, kwamba mimi na ijtihadi, au unamaanisha kwamba kuna ijtihadi ya wanachuoni unaitegemea? Hebu tueleze sasa. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Hii ni kaida wenye klipu hii umeisema sana. Ni kaida maarufa, inajulikana, inazungumzwa. Nadhani kila mtu anaifuatilia anaifahamu, kila mmoja anaifahamu, anaisikiliza, anaijua. Lakini umeitumia na sisi tunairudisha tena kwako, kisha tuone anayepaswa au anayeguswa na anayekamatwa na kaida hii ni wewe na genge lako la Ansari, au ni huyo unayemwita Maulana? Ndo kaida hii inamkamata. Kwa hiyo mpaka hapo kaida hii ifanyeni kazi pamoja na aya ambayo wewe umeisoma wewe mwenyewe, tunairudisha kwako. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kuwa mkweli, zungumza ukweli, usifiche jambo, nalete ubainifu. Mnavuruga watu, mnavuruga watu. Kwa sababu ijtihadi, ukizungumza mambo ya ijtihadi, ijtihadi zipo za namna kadhaa. Kuna ijtihadu sahih, alafu kuna ijtihadu fasid. Ijtihadu fasid inapatikana kwa mambo kadhaa. Moja kati ya hayo ni mtu ambaye hakufika katika level fulani ya ilmu, alafu akasema anafanya ijtihadi. Hiyo ijtihadi ni fasid, sawa.
Lakini utatupa maelezo mwenyewe umemaanisha nini na hayo maelezo yakoje. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Sasa tukija kwenye hii kanuni ambayo ameitaja Bwana Bachu kwenye klipu hii, kanuni ipo, kanuni hii ipo, imethibiti, ipo. Nikisema imethibiti, maana yake ipo, imetumika na maulama na haina doa, iko kanuni hii katika mambo ya kiusul. Kanuni hii iko na imezungumzwa kama nilivyosema awali na mashekhe mbalimbali hapa kwetu wanaofuatilia wameisikia, lakini kwenye klipu hii amefanya kama vile klipu hii ni panga la kumkata huyo mwenyewe anayemwita Maulana, akimkusudia Sheikh Al-Fadhil Qasim Mafuta bin Qasim bin Uthman hafidhahu Allahu ta'ala. Sasa kaida hiyo ambayo ametamba nayo Bwana Bachu kwenye clip yake hii ni kama ambavyo mmeisikia, inasema la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu wakati wa haja. Huo wakati wa haja ni upi kwani? Wakati haja, wakati wa haja ni ule wakati ambao la yatamakkanu almukallaf, yani yule mtu ambaye inabidi atekeleze jambo kisheria, sawa? Usipomfanyia ubainifu katika jambo hilo, basi hawezi kutamakana, yani hawezi kulifanya jambo hilo kwa usahihi, yani unampa ugumu kiufupi wa namna ya kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo kaida hii maana yake inamtaka mtu asiweke ugumu, sawa, juu ya mtu kulitekeleza jambo, asiweke ugumu kivipi? Natoa mfano. Wewe unapomwambia mtu ambaye amesilimu sasa hivi, labda mathalan, bwana, maadamu umesilimu tayari, sasa juu yako kuna uwajibu wa swala. Kwa hiyo inapofika swala dhuhuri inabidi uswali, ukamwacha hivyo hivyo, huyu umempa ugumu wa kutekeleza. Hajui swala dhuhuri mathalan inaingia muda gani. Kasilimu juzi, hiyo dhuhuri yenyewe umetumia neno hilo, ajui dhuhuri ndio swala gani. Sababu anajua tu Waislamu wanaswaligi mchana, jioni, usiku. Umeona? Sasa hiyo dhuhuri ndio ipi? Umetumia neno ambalo yeye hawezi kujua. Alafu huko kuswali kwenyewe hiyo dhuhuri mathalan, kama ataswali peke yake hajui huo udhu, hajui. Kwa hiyo ulitakiwa ufanye ubainifu, sawa? Ulitakiwa ufanye ubainifu kwamba bwana, dhuhuri ni muda fulani na hivi, sawa? Kwa hiyo hapa wewe umeuchelewesha ubainifu wakati wa haja, na pengine wakati unazungumza naye hivyo imebaki pengine dakika 5 dhuhuri ingie, umemwambia hivyo, wewe umeondoka zako. Ni muda wa kufanya ubainifu ule, ni wakati wa haja. Kwa hiyo ukimwacha bila kufanya ubainifu, unampa ugumu wa kutekeleza jambo. Huo ndo wakati wa ubainifu, na hiyo ndo maana ya kaida hii. Sasa sambamba na kaida hiyo, kama tulivyosema, inakuja kuzuia kuleta ugumu kwa yule anayetaka kufanya jambo, sawa? Au mfano mwingine ukamwambia, bwana, mwizi huyu tumemkamata, bwana nyinyi hebu mkateni mikono sisi, mkateni mikono sisi tunaenda hivi, itekelezwe sasa hivi, jambo hilo litekelezwe sasa hivi. Umewapa ugumu, hawajui wao, sio wasomi mathalan. Wamkate mkono kiganja, wamkate mkono hapa kwenye kiwiko kipepsi kama ilivyokuwa maarufu, au wamkate mkono begani, mkono mzima, wamkate wa kushoto au wa kulia, wamkate yote miwili, hawajui. Kumeshindwa kutoa ubainifu, umewapa ugumu watu wa kutekeleza lile jambo, kwa sababu umefanyaje? Umeshindwa kutoa ubainifu, sawa? Au umeona watu wanafanya jambo ambalo si sahihi, wewe ukakaa kimya, wale unawaacha wanaingia katika makosa. Kwa hiyo la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, wakati wa haja ni ule uwaambie maa alqudra, kama uwezo unao wa kusema pale uwaambie.
Kwamba hili jamani msifanye kadha na kadha na kadha, sawa. Lakini sambamba na kanuni hiyo pia ipo inayosema sawa, yajuzu ta'khiru albayani, sawa, an waqti alkhitabi ila waqti alhaja, inafaa kuchelewesha ubainifu, sawa, kutoka katika wakati wa mazungumzo mpaka wakati wa haja. Hiyo nayo ipo, au kwa ufupi inasemwa yajuzu ta'khiru albayani ila waqti alhaja au ila alwaqti alhaja, kitu kama hicho. Yajuzu ta'khiru albayan, yajuzu ta'khir, ile ya kwanza la yajuzu, ya pili la yajuzu, ya pili, ya kwanza la yajuzu, ya pili yajuzu ta'khiru albayani, afwan, yajuzu ta'khiru albayani ila waqti alfi'li. Naam, hapo sasa ndio imekaa sawa. Yajuzu ta'khiru albayani ila waqti alfi'li, inafaa kuchelewesha ubainifu mpaka wakati wa kitendo. Mfano katika hilo, Allah jalla waala alipomfaradhishia mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Mi'raj swala zile swala tano, lakini hakumpa ubainifu. Alimfaradhishia, hakumpa ubainifu hapo hapo kwamba zinaswaliwa hivi kwa namna hii, dhuhuri ni hii, magharibi ni hii, al-asr ni hii, sawa, isha ni hii, alfajri ni hii, hakumbainishia mpaka alipokuja nani? Jibril alayhi assalam, ndiyo ambaye akaja akabainisha jambo hilo, sawa. Kwa hiyo hapa ubainifu umechelewa mpaka wakati wa kitendo, mpaka sasa alipokuwa linatakiwa kitendo cha swala sasa kifanyike, kwamba sasa hivi anze kutekelezwa, ndio ukaja ubainifu. Kwa hiyo inafaa kuchelewesha ubainifu mpaka wakati wa kufanyika kitendo kile. Kaida ambazo nimetumia, ile ya kwanza unaweza ukaipata katika kitabu cha Imam As-Suyuti ambacho kinaitwa Al-Ashbah wan-Nadhair. Alafu hii nyingine unaweza ukaipata katika Al-Bahr al-Muhit